Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto na ushahidi, vithibitisho na kila kitu kuhusiana na gari mpya ya mwanadada Hamisa Mobetto, Range Rover Velar ambayo kaweza kuinunua mwenyewe. Na Mange Kimambi bwana alikuwa na wasiwasi kwamba bwana, inawezekana Hamisa bwana hii gari sio yake, lakini Mange Kimambi amerudi na majibu, na haya ndo maelezo yake, ambapo amemposti Hamisa Mobetto akiwa kwenye ndege, alafu pia akaposti na ile gari ya kwake Hamisa Mobetto ambao kaweza kuinunua mpya hii Range Rover Velar, ambapo Mange Kimambi akaja akasema, jamani ye, mnaotafuta kadi ya gari la Hamisa Mobetto, Mange Kimambi app tumeshawafanyia kazi yenu. Nimeshaposti kwenye app, tena nimeposti zaidi ya kadi ya gari, maana siku hizi kadi zinaweza kuwa fake. Sasa Mange Kimambi tumepitia njia ambazo ni zaidi ya kadi ya gari. Fanya kuja kwenye app. Jana vijana wangu wa resume ile video ya Hamisa Mobetto na tuliweka kupitia plate number ya gari, na tuliweza kuipata plate number ya gari kuwa ni T 864 E namba EDG, T 864 namba EDG. Anasema Mange Kimambi app tukaingia chimbo zaidi. Gari iko kwa jina la Hamisa Saidi Mobetto. Gari liko kwa jina la Hamisa Saidi Mobetto. Yes, kaweka Saidi instead of Hassani. Sasa sijajua kwa nini. Na ushahidi uko kwenye app kwa anaitaka kujihakikishia. Jamani, mnanijua mimi kwenye kazi yangu sinaga undugu, sinaga urafiki. Hata pale mwenzangu ninayemteteaga kila siku Nandy alipozingua na ile range yake ya birthday, Mange Kimambi app tuliweka ukweli wazi bila kujali ukaribu wetu na Nandy. So hata Hamisa Mobetto angelikuwa kazingua pia ningefyatua, ila Mange Kimambi tumehakikisha kwa ushahidi kabisa wa registration iliyopo kwenye system, gari ni la Hamisa Mobetto 100%. Yaani hata wakachutame, hata wakaroge, ila gari ni lake. Hajaazima wala hajakodi kwa ajili ya show off. It's her car, ni gari yake. Shemeji kashapostiwa kwenye Mange Kimambi app toka jana, maana nimeambiwa kuna redio leo wamejifanya eti kesho ndo watatoa picha za shemeji. Si waseme wameenda kwenye app kuiba. Yaani Mange Kimambi wameposti kwanza ndo na wao wakajua. Anasema walishindwa kumjua bila sisi kuposti. Anasema kwamba wazomeni, wachekeni, manake anadhani hapa anaongelea Wasafi. Anasema kama nilivyosema jana, huko Wasafi mganga wenu muongo, anawalia hela tu, maana Hamisa Mobetto kashindwa, kamshindwa. Anasema Hamisa usihangaike na ushamba wa kuweka kadi. Anasema kwanza kadi sio proof nzuri, anyone can fake kadi ya gari. Ushahidi uliopo Mange Kimambi app ni zaidi ya kadi. Waache waweweseke wenyewe. Mdogo wangu, kinachowauma hao ni kwamba gari yako mpya inaweza kununua Range Rover tatu zile wanazoendesha wao. Hapo ndipo wanaumia, wanachokiona, hawaamini wanachokiona. Hivi kweli Hamisa Mobetto aendeshe gari inayoendeshwa na kina Hamisa Mobetto, kina Kajala Masanja, kina Juma Lokole? Nilikuwa nasikitika sana, ila jana umenifurahisha. Sasa wamenuna, maana walidhani wako level moja na Hamisa Mobetto. Kingine kilichonifurahisha Hamisa ni hajaweka ule ushamba wao wa plate number yenye jina, instead kaacha namba zake za kawaida. Pia akaja akasema kwamba hii ndo faida ya kumove kimya kimya. Siku ya kupiga nyundo unapiga moja tu alafu wanazima. Huyu akaja akasema kwamba kama wanataka kadi wakaanze kliniki mapema, maana Hamisa Mobetto kashawapa kichefuchefu.
Kwa sababu kwamba ila Wasafi wa hawampendi Hamisa, sijui kwa nini. Kila siku wanajaribu kumchafua, lakini Mungu anamsafisha. Hata kama sio yake, wao inawahusu nini? Alafu wanaume wazima wana mambo kama ya wanawake, sijui wapoje. Kwa sababu kwamba wanatumiwa na bosi mkubwa, yani wenyewe ni vivuli tu. Kwa sababu kwamba hawatumiwi, Juma peke yake ndo ana chuki zisizoisha, sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba ye naye si move on, kwani aliacha dudu yake kwa Hamisa Mobetto, mbona hamfuatilii Tanasha? Au alitaka Hamisa Mobetto apauke ndio afurahi? Mungu hajataka Hamisa apauke na hatopauka ng'o. Yakaja akasema huyo Juma ndo zake, kila mtu akinunua gari anasema sio yake, ila akinunua Zuchu na Isma humsikia kihoji zaidi ya kusifia. Yakaja akasema kwamba yule tunamjua ni mke mkubwa, wivu lazima, kwa sababu kwamba kuna wanaume wakikuacha wanapenda kuona unateseka. Kwamba hakuamini Hamisa Mobetto hata move on na kinamuuma kweli kweli. So hapo watu wanasema kwamba Diamond Platnumz haamini kama Hamisa Mobetto ameweza kumove on. Yakaja akasema kwamba ungetuacha kwanza, tuko busy kukuza akaunti ya shemeji. Yakaja akasema da kweli, yani Watanzania bwana nimewavulia kofia du na kwamba ni shida kweli kweli. Shemeji lazima kapigwa na butwa kuona followers wengi ghafla. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba afadhali maana wenye roho za kwa nini walianza mapumbavu yao. Akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi unatusahau sana followers wako wa Insta. Watu wa app ndo unawapa first priority, sio vizuri bwana. Akaja akasema kwamba kumbe ndio wanampatia pesa, kwamba kumbuka ndo wanampatia pesa, kwa sababu kwamba yani hata kama ila sijapenda, huu ni ubaguzi, kwa nini asitupatie na sisi?